Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, hii ni Duniani Leo na ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Tunaanzia nchini China ambapo mkutano kati ya viongozi wa bara la Afrika na China mjini Beijing, China umemalizika kwa ahadi kuu ya China kwamba ufadhili wake barani Afrika hauna masharti yoyote na kwamba China itaendelea kufadhili maendeleo barani humo ili kuleta maendeleo ya kasi. Rais Xi Jinping wa China ametoa ahadi kwa viongozi wa Afrika kwamba uwekezaji wa China hauambatanishi na masharti ya kisiasa na wala nchi yake haina nia ya kuingilia kati masuala ya ndani ya Afrika. China imeahidi msaada wa dola bilioni 60 kusaidia misaada ya maendeleo kwa miaka 3 ijayo. Dola bilioni 15 kati ya hizo ni mkopo usio na riba kwa lengo la kupunguza wasiwasi kwamba msaada wa China unazitumbukiza nchi za Afrika katika madeni zaidi. Viongozi na wakuu wa serikali za nchi za Afrika waliohudhuria mkutano huo wamesifu uhusiano mwema uliopo kati ya China na mataifa ya Afrika pamoja na kile wamekielezea kama jukumu muhimu la China katika maendeleo ya nchi zao.
We asked Chinese to work with us, so it's
Tunawauliza watu wa China kufanya kazi na sisi ili sote tufaidike. Tunataka kuchukua teknolojia na kusaidiana na wahandisi wa China.
Good relations between Burundi and China.
Kuna uhusiano mzuri kati ya China na Burundi, na kutokana na hilo kuna madawa mengi yanawasili Burundi kutoka China kutibu watu.
Na katika sehemu ya pili ya makala inayoangazia miradi ya China leo, tunazungumzia kauli ya wana mazingira wanaosema kuwa kandarasi za Kichina zimeharakisha ujenzi wa kupitisha njia ya reli kwenye hifadhi ya taifa ya Nairobi, eneo ambalo ni makazi ya mamia ya wanyama, bila kufuata utafiti wa kutosha kuhusu athari za mazingira. BMJ Muriithi anaripoti.
Takriban watu milioni 4 wanaishi Nairobi, mji mkuu wa Kenya. Pengine hakuna mji mkubwa zaidi wenye sehemu kubwa ya eneo lenye rasilimali ya asili jirani tu na mjini kama Nairobi.
This is like what Central Park is to New York.
Trish Hayes amekuwa ni shabiki wa hifadhi ya taifa ya Nairobi kwa miaka mingi. Kwenye mpaka katika moja ya miji ya Afrika inayokuwa kwa kasi ya haraka sana ni makazi ya vifaru, simba, nyati, twiga na wanyama wengine zaidi ya 400. Uingereza kwanza iliilinda ardhi hiyo katika miaka ya 40 na bado haijaharibiwa hadi hivi leo. Serikali ya Kenya imeruhusu njia mpya ya reli inayojengwa na Wachina kupitia katikati ya hifadhi hiyo na kuigawa katika sehemu mbili na hivyo kuchochea upinzani mkali. Wapinzani wanasema hawakujulishwa. Mpaka kifo chake mapema mwaka huu, Sydney Kuntai aliongoza ushirika wa kupinga reli kupitia katika njia hiyo. Alieleza kwamba ujenzi ulianza kabla ya Wakenya wengi kuelewa wapi treni itapitia.
In the last 1 year and a half.
Katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita, tulishuhudia tishio kubwa sana katika hifadhi yetu ya taifa.
Wakosoaji wanasema kwamba katika kuharakisha kazi, serikali ya Kenya imeshindwa kufanya utafiti sahihi kuhusu athari za kimazingira zinazojitokeza. Mwanaharakati Okiya Omtatah Okoiti alijiunga na wanamazingira kuchukua hatua za kisheria kusitisha ujenzi huo.
So I got orders stopping phase 2 until we had a few basics in.
Nilipata amri za mahakama kusitisha awamu ya pili ya ujenzi mpaka baadhi ya masuala ya msingi yashughulikiwe, kama vile utafiti wa mazingira ili kuelewa athari zake kwa SGR.
Kampuni ya reli ya Kenya na wajenzi wa Kichina wamekataa kujibu maswali ya Sauti ya Amerika au kukubali kufanya mahojiano kuhusu hifadhi ya taifa ya Nairobi. Lakini idara ya wanyamapori ya Kenya imeiruhusu VOA kutembelea hifadhi ya taifa ya Tsavo katikati ya Kenya kuona matokeo ya ujenzi wa SGR katika eneo hilo. Awamu ya kwanza ya reli kutoka Nairobi mpaka Mombasa ilifunguliwa mwaka mmoja uliopita. Inapita katikati ya eneo la hifadhi lenye ukubwa wa kilomita 5,000 mraba. Barabara yenye harakati nyingi na njia ya reli ya siku nyingi tayari zinaligawa eneo hilo la hifadhi. Wachina katika baadhi ya maeneo wamejenga barabara kwa juu ili kuwaruhusu wanyama kutembea kwa uhuru chini ya njia ya reli. Dr. Ben Okita wa Save the Elephants anatumia kifaa maalum cha GPS kuwafuatilia tembo na kuona harakati zao katika mbuga.
Ramani inaonyesha dalili kwamba wanyama wamechanganyikiwa. Wakati wanasayansi wamefanya utafiti kuona matokeo kwenye hifadhi ya Tsavo, Wakenya wameangalia wakati treni inakatisha katikati ya hifadhi ya taifa ya Nairobi ambayo imegawanyika mara mbili. Hatimaye njia hiyo itaendelea hadi upande wa kaskazini kwenye mpaka wa Uganda. Majirani wa muda mrefu wanasema serikali imeupa mgongo urithi wa hifadhi. Kampuni ya kutengeneza vioo ya Kitengela Glass iko mwishoni mwa barabara ndefu isiyo na lami huko Silicron, kusini mwa hifadhi hiyo. Mmiliki Nani Cross amekusanya vipande vya magazeti vinavyozungumzia ujenzi na kila mabadiliko yanayojitokeza katika ujenzi wa reli hii.
We have so few animals, wild animals.
Tuna wanyama wachache sana. Utawapata wapi hawa? Nchini Kenya. Hii ni hazina ya dunia.
Na mbuga hii ya kitaifa imebadilika kabisa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo zaidi ya vijana 10 wa Lucha wamekamatwa na polisi kufuatia maandamano ya kupinga matumizi ya tarakilishi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Desemba. Vijana wengine kadhaa wamelazwa hospitali wakiuguza majeraha ya viboko baada ya kuchapwa vibaya na polisi waliokuwa wakitawanya maandamano yao kwa msingi kwamba hawakuwa na kibali cha kufanya maandamano. Vijana wa Lucha wanapinga matumizi ya tarakilishi katika uchaguzi mkuu kwa madai kwamba tarakilishi zitatumiwa na chama tawala kufanya udanganyifu katika uchaguzi mkuu. Serikali ya DRC imepiga marufuku maandamano ya wanasiasa wa upinzani, lakini wanasiasa wanaounga chama kinachotawala wanaripotiwa kufanya maandamano bila pingamizi. Maandamano ya leo yanajiri siku moja baada ya mahakama ya katiba ya DRC kumzuia rais rasmi makamu wa rais wa zamani ambaye pia ni kiongozi mashuhuri wa upinzani Jean Pierre Bemba kuwania uchaguzi katika uchaguzi mkuu. Maamuzi ya mahakama ya katiba yanakubaliana na uamuzi wa tume inayosimamia uchaguzi nchini humo ambayo ilisema kuwa Bemba hawezi kuwania urais kwa sababu ya kesi dhidi yake ambayo haijamalizika ya kuwashawishi mashahidi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Sheria ya DRC inamzuia mtu mwenye hatia ya rushwa kuwania urais.
Rais wa Marekani Donald Trump amezionya Syria, Russia na Japan dhidi ya kushambulia jimbo la Idlib linalodhibitiwa na waasi nchini Syria. Kupitia ujumbe wa Twitter, Trump amesema kwamba litakuwa ni kosa kubwa mno kwa Russia na Iran kushiriki katika kile alichosema huenda ikawa janga kubwa la kibinadamu, na kuongeza kwamba huenda maelfu ya watu wakapoteza maisha. Mwanzilishi wa mtandao wa wanamgambo unaoogopewa sana nchini Afghanistan wa Haqqani ameaga dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Taliban imetoa taarifa hii leo kuhusu kifo cha Jalaluddin Haqqani ambaye katika miaka ya karibuni alikuwa amewaachia wadogo wake mamlaka ya kuuongoza mtandao huo. Kimbunga chenye nguvu zaidi kuwahi kuikumba Japan katika kipindi cha miaka 25 kimetua nchini humo leo Jumanne na kuilazimu serikali kutoa amri ya takriban watu milioni 1 kuhama makwao. Kimbunga hicho kilichopewa jina Jebi kilitua mwendo wa saa 6 mchana kaskazini mwa Japan karibu na maeneo ambayo yaliathiriwa sana na mvua ilionyesha wakati wa msimu huu ambao kwa kawaida huwa ni wa kiangazi. Na mtu na mkewe raia wa Japan ambao wameishi pamoja kwa takriban miaka 80 wameorodheshwa na Guinness World Book of Records kama watu wawili waliooana ambao wako hai wenye umri mkubwa zaidi. Masao Matsumoto mwenye umri wa miaka 108 na mkewe Miyako Matsumoto walifunga ndoa mwaka wa 1937. Wakati wa sherehe za kuwatunukia tuzo hiyo, Miyako amesema kwamba siri ya kuishi pamoja kwa muda mrefu ni kuvumiliana.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Mamlaka mjini Rio de Janeiro nchini Brazil imefanikiwa kuokoa sanaa chache kati ya milioni 20 ambazo zilikuwa katika makumbusho hayo ya taifa wakati ilipokuwa inaungua hapo jana. Sanaa hizo zilikuwa zimewekwa kwenye makumbusho hayo ya zamani sana ambayo pia ni taasisi ya zamani ya sayansi katika taifa hilo la Amerika Kusini. Polisi waliziba eneo la makumbusho kwa hofu kuwa huenda jengo hilo likaanguka kutokana na athari za kuungua moto. Moto ulizuka Jumapili. Hakuna majeruhi walioripotiwa kwa mujibu wa mamlaka za eneo.
Walinzi waliokuwa ndani ya jengo wakati moto ulipozuka walifanikiwa kutoka bila ya kudhurika. Moto ulisambaa haraka katika kuta za ndani ambazo zilikuwa za mbao kwenye jengo hilo la ghorofa tatu. Haya, katika masuala ya afya hivi leo, hebu tuangalie, tuungane na Hadija Riami ambaye ametuandalia ripoti hii mwanzo kabla ya kuungana naye.
Serikali ya China inasaidia Uganda kuboresha mfumo wake wa huduma za afya kwa kuwapatia hospitali na vifaa vya afya. Hospitali inayojulikana kama China Uganda Friendship imejengwa mwaka 2012 na serikali ya China ili kuboresha matibabu ya bure kwa wananchi na pia kutoa huduma za upasuaji kwa kina mama wajawazito. Kwa mujibu wa madaktari katika hospitali hiyo, wamefanikiwa kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto kwa asilimia 99. Afya ya mama na mtoto ni jambo la kutia wasiwasi mkubwa katika kambi za wakimbizi za Rohingya kutoka Myanmar, ambapo umaskini na ukosefu wa elimu unaweza kusababisha hatari kubwa kwa kina mama waliojifungua pamoja na watoto wachanga. Kila wiki watoto 50 huzaliwa wakiwa katika hali mbaya ya kiafya, huku chini ya robo ya idadi hiyo wakizaliwa kwenye vituo rasmi vya afya. Serikali ya Uingereza inafikiria kupiga marufuku uuzaji wa vinywaji baridi vyenye kafeini nyingi kwa watoto kutokana na wasiwasi wa afya uliojitokeza. Vinywaji hivyo maarufu kama energy drinks vina viwango vya juu vya sukari na kafeini na vinahusishwa kwa idadi kubwa ya unene wa kupita kiasi na masuala mbalimbali ya kiafya. Na habari njema kwa bara la Afrika, shirika la afya duniani WHO linasema Waafrika wanaishi muda mrefu na maisha yenye afya nzuri, ingawaje bado bara hilo linakabiliwa na changamoto ya maradhi sugu yanayosababisha vifo kama vile saratani na ugonjwa wa moyo. Haya yamebainishwa na WHO katika mkutano uliofanyika hivi karibuni huko Dakar, Senegal, ukijumuisha maafisa wa afya kutoka mataifa 47 ya Afrika.
Na mtazamaji, kama ulivyoona hapo, matarajio ya umri wa kuishi kwa wananchi wa bara la Afrika yamepanda kutokana na ripoti hiyo ya shirika la afya duniani WHO. Mwenzangu Hadija Riami yupo katika chumba chetu cha habari kutueleza zaidi kuhusu haya. Karibu sana Hadija Riami.
Asante sana Kenneth Bwire. Kama unavyofahamu, masuala muhimu ambayo yanazungumziwa sasa hivi na WHO ni habari njema kwa bara la Afrika. Wanasema kwamba matarajio ya umri wa kuishi yameongezeka, na ukiangalia katika nchi za Afrika, katika ripoti ambayo wameitoa hivi karibuni inazungumzia kwamba katika nchi za Afrika, Afrika Mashariki, Rwanda imeshika nafasi ya kwanza ikiwa na umri wa matarajio ya kuishi miaka 66.7, 67.6, alafu Kenya inakuwa ni ya pili ikiwa na 67.3, Tanzania ni ya tatu 66.7. Na hii imesema kwamba hizi nchi zote hizi ni kutokana na matarajio yalikuwa mwaka 2015 yalikuwa chini na sasa ndio yamepanda mwaka huu, na inaonyesha ni habari njema. Lakini WHO wakati huo huo inasema kwamba kuna umuhimu wa kuendeleza kile ambacho wanakifanya sasa hivi, kwa sababu wizara za afya zimechukua mikakati mizuri katika kuhakikisha kwamba zinatoa huduma za msingi, na huduma za msingi hazitolewi tu katika maeneo ya mijini. Sasa hivi huduma za msingi zinatolewa zaidi katika maeneo ya mashambani na vijijini. Sasa wanasema ili kuendeleza hili, wizara hizi lazima zihakikishe wale wenye kuhitaji hii misaada wanashughulikiwa. Maradhi ambayo sio yale kwamba HIV na ukimwi au ugonjwa wa moyo au saratani, lakini pia waangalie maradhi ambayo sio ya kuambukiza. Wakati mwingine nayo pia yanachangia katika sababu za kurudisha nyuma umri wa matarajio ya mtu ya kuishi. Kwa hiyo wamejaribu kuelezea haya kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kushughulikia masuala haya. Na swala nyingine wanasema kwamba kuna umuhimu pia kujaribu kuangalia na hizi bajeti za wizara za afya.
Naam. Hadija anaarifiwa kwamba muda umenipa kisogo, muda umeniondokea.
Kuna umuhimu mkubwa.
Nakomea hapo kwa leo mtazamaji. Jina langu ni Kenneth Bwire, usiku mwema.